Mbunge wa Jimbo la Ubungo Kitila Mkumbo amefanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa uondoshaji maji taka wa PSSF Sinza Kijitonyama unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Akizungumza baada ya ukaguzi huo, ameipongeza DAWASA na kuwataka kuongeza nguvu kwa kuweka bajeti ya kutekeleza miradi ili kuondoa adha ya uchafuzi wa mazingira.
Mwanzoni mradi huu wa maji taka ulibuniwa kwa kweli kwa ajili ya wapangaji wa PSSF pale jengo kubwa lile, lakini baadaye mimi mbunge wa jimbo la Ubungo Kitila Mkumbo kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Sinza Raphael Awino tuliwaomba kwamba jamani, mradi huu mkubwa na wananchi wetu wafaidi, wakakubali. Kwa hivyo tunazungumza mradi huu ukiacha jengo lenyewe utakapofaidisha jengo la PSSF, kaya 200 katika kata ya Sinza zitanufaika na mradi huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mfuko, niwashukuru sana DAWASA kwa hatua hii ambayo wanaifanya, na kwa kweli kwa kata ya Sinza wananchi wanafahamu moja ya changamoto kubwa hapa ni mbili tu, ilikuwa barabara ambayo tumeshapata mwarobaini wake, tunao mradi wa DMDP, lakini changamoto ya pili ilikuwa ni swala la kutokuwepo kwa miundombinu ya maji taka. Kwa maji taka yalikuwa yanasambaa ovyo. Kwa na yenyewe kupitia mradi huu wa PSSF unaofanya kwa kushirikiana na DAWASA, tunakwenda kuanza kutibu angalau kaya 200 zitaenda kupitiwa na mradi huu. Inapita karibu mitaa mitatu, Sinza A, B na C. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jitihada hizi zimekwenda vizuri, na nataka tuwaambie wananchi wa kata ya Sinza kwamba ile ahadi ambayo tulitoa ya kushughulikia changamoto ya barabara na changamoto ya maji taka, ndio hii kazi inaendelea chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi inafanyika na tunaamini kwamba ifika mwaka 2025 kama tulivyoahidi mambo mengi yatakuwa yamekamilika. Sinza A wenyewe tayari wana mradi ulikuwa unakwenda vizuri. Kwa hiyo wakazi wa maeneo ambayo yatakuwa hawajafikiwa, tumezungumza na wenzetu wa DAWASA katika miradi inayofanyika hii ina huko mbele ina matoleo mengine ambayo mbele wanaweza wakaunganishwa. Kwa hiyo ni swala la kupatikana kwa fedha, na mimi nimeomba kwa heshima na taadhima wenzetu wa DAWASA kwamba katika bajeti zao waendelee kuweka bajeti kwa ajili ya hili jambo la maji taka, lakini sio Sinza tu, nimeomba pia waone uwezekano wa kutengeneza bajeti kwa ajili ya Manzese, lakini wameniambia kwamba kwa Manzese tayari kuna mradi mkubwa wa maji taka ambao ulikuwa Jangwani ukamishwa Buguruni, una cover pia eneo la Manzese. Kwa wananchi wa Manzese pia tuwatangazie kwamba tunao mradi mzuri ambao unakwenda kushughulikia swala la maji taka katika kata ya Manzese ambayo ni changamoto kubwa sana. Wito ni wa aina mbili. Kwanza kwa wananchi wenyewe kwamba miundombinu hii ambayo serikali inaingia gharama kubwa kwenye mradi huu, serikali kupitia PSSF inakwenda kutumia karibu shilingi bilioni 1.5. Kwa ni fedha nyingi ambazo serikali inazitumia. Kwa hiyo tuombe wananchi watunze miundombinu ambayo serikali inawekeza, ni kwa faida yao, ni muhimu sana waitumie vizuri. Lakini kwa upande wa DAWASA lazima pia wajiimarishe kwa upande wa elimu. Lazima wawaelimishe wananchi, watoe elimu kwa umma, kwa sababu kuna wananchi ambao hawajui matumizi ya mambo haya. Watoe elimu kwa umma, ni takataka zipi ambazo zinafaa kutupwa na zipi ambazo hazifai kutupwa katika maeneo yapi. Nadhani hili ni swala ambalo ni muhimu likazingatiwa wananchi wenyewe, lakini pia taasisi zetu kama DAWASA wajikite kutoa elimu kwa umma.
Mradi huu unaelekea kulaza bomba lenye urefu wa kilomita 2.886 na tulianza hatua za manunuzi mwezi wa 5 ambazo zilihusisha uwekaji wa oda za mabomba katika kiwanda cha Lodhia, na tumekishapokea mabomba takribani pisi 485. Mpaka sasa hivi tangu tulipoanza kazi ya ulazaji wa mabomba tumekishalaza mabomba 228 ambayo ni sawa na asilimia 47 ya kazi. Tumejipanga ifikapo mwishoni wa mwezi wa Oktoba kazi hii iwe imekamilika. Na kama ambapo tumepita tumeweza kuona tumeanzia hapa, lengo ni kuenda na kile kina ambacho kitaruhusu maji kutiririka. Kwa hiyo pointi yetu ya mwisho itakuwa katika jengo letu la PSSF. Tutakuwa na chemba 63 ambazo zitaruhusu kuongeza connection za wananchi wengine, lakini pia zitakuwa zikitusaidia katika swala zima la usafi wa mtiririko wa maji katika mfumo huu. Kikubwa na sisi tunapenda kusema tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kutumia mfumo huu Kama inavyotarajiwa, kwa sababu ni mfumo utakaokuwa ukisafirisha maji taka kutoka majumbani. Kwa hiyo zile taka ngumu tunaendelea kuwasihi kwa elimu ambazo zinatolewa kwenye halmashauri zetu, labda na kwenye mitaa yetu, tuendelee kutumia mifumo ambayo tunaelekezwa, kwa maana taka ngumu zina utaratibu, labda kuna magari yanazoa, basi tusiweke, kwa sababu tutakavyokuwa tunaweka tunaingiza gharama ya uendeshaji, na gharama ikiwa kubwa, na maana tunaweza tukaendelea kuchelewa kuwafikia wananchi wengine, kwa sababu uwekezaji wa maji taka au usafi wa mazingira una gharama kubwa. Kipekee tuseme tunashukuru sana ushirikiano wetu baina sisi na PSSF, na vile vile kwa PSSF kwenye CSR wamefanya ambavyo wananchi, ambapo bomba litakapopita na wao watakuwa ni wateja wetu watarajiwa. Tutaondoa adha ya kutupa au ya kuchafua mazingira, lakini pia kuboresha afya. Na tukiboresha afya ni matumaini watoto watakuwa mashuleni kipindi chote, na sisi watu wazima makazini kipindi chote, ama katika ajira zetu za kujituma wenyewe ili kuweza kuweka familia zetu sawa. Ofisi za DAWASA ziko wazi. Mwananchi yoyote na maana ataondokana na hali ya kutunza maji kwenye tunasema hizi septic tank. Na tunatambua kwamba eneo la Sinza ni eneo lenye changamoto ya kina kifupi cha maji. Kwa hiyo wakati wa mvua maji yanapojaa inakuwa ni gharama pia katika kuyatoa kuyaleta katika mabwawa yetu. Uwepo wa bomba hili ni kwamba unakwenda kuondoa hiyo changamoto. Badala yake sasa wasifanye kinyume cha taratibu ama sheria, kwa sababu sheria zipo ambazo zinatuongoza jinsi ya kutupa maji taka ama jinsi ya kuyatunza. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu, na yeyote ambaye bomba limepita kwake, mradi utakapoisha, milango itakuwa wazi, waweze kufika kwenye ofisi zetu, wataelimishwa na watapewa utaratibu ambao utawaondoa katika adha, badala ya kuharibu miundombinu, kwa sababu itakuwa ni kosa. Sasa tuepuke kufanya makosa, na tunasema kufanya kosa haikuondoi kwamba umekosea. Kwa hiyo tunawakaribisha katika ofisi zetu kwa elimu, na pale mradi utakapokamilika wa ulazaji wa hili bomba, ina maana tutaendelea kuwafikia kwa sababu nyumba zetu zilizopita, na tuna mkoa wa kazi, mkoa wa Magomeni, lakini tutaendelea kushirikiana pia na idara yetu ya usafi wa mazingira kuweza kuendelea kutoa elimu na viongozi wa serikali zetu zilizopo katika mitaa husika ili kufanya utambuzi na kuwakaribisha. Tutakapofika basi tutafika na kufanya survey na baadaye waweze kuunganishiwa na kuondokana na hizi adha zinazotokana labda na kutoboa na kuziba mifumo husika.
Mfuko ulikuwa na mradi wa kutengeneza miundombinu ya maji taka kutoka pale jengo lilipo mpaka pale ambako maungio ya mwisho yanatakiwa yafanyike. Na katika utekelezaji wa mradi huo ilionekana sehemu kubwa itakuwa inapita kwenye sehemu ya makazi ya wananchi ambayo hususan watumiaji wa hayo maji taka. Kwa hiyo naelea katika utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu itapita kwenye makazi ya watu, ni vizuri kuunganishwa na wale watu kwenye makazi hayo ili waweze kupata faida kutokana na uwekezaji wa mfuko ulioweka katika mradi ule. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani zaidi jengo pamoja na uwekezaji uliofanyika pale, vile vile utakuwa na manufaa kwa wananchi wanaozunguka jengo lile kwa kufaidika kwa kupata miundombinu ya maji taka ambayo kwa kiwango kikubwa imekuwa ni changamoto kwenye maeneo ya Sinza kutokana na kina cha maji kilichopo, na vile vile itapunguza magonjwa hatarishi ambayo yanatokana na utiririkaji wa maji katika mitaa karibu na jengo letu. Hivyo tunatoa wito baada ya utekelezaji wa mradi huu basi serikali na kupitia na taasisi zingine zisimamie kwa umakini uharibifu usitokee kwenye miundombinu hiyo ili iwe endelevu, kwa sababu jengo lilivyo ni sehemu ya uwekezaji na vile vile miundombinu iliyowekwa ni sehemu ya utekelezaji wa huduma za jamii tulizozunguka katika miradi yetu.